Tumekuwa na mkutano na wamiliki wa meli, na lengo kubwa la mkutano huu na wamiliki wa meli wakubwa duniani ni kuwahamasisha waitumie bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanzania katika kuleta na kusafirisha mizigo yao. Na sababu kubwa ambazo tumewaambia kwa nini bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara ndio bandari bora kwa wao kuzitumia katika kuleta bidhaa zao ziko maridhawa, lakini chache na muhimu ni kama zifuatazo. Moja, sisi ni nchi ambayo tuna bahati ya kuwa na mipaka na nchi nyingine 8, na katika hizo nchi 8 takribani nchi 6 hazina kabisa bahari. Kwa hiyo ina maana zinaunganishwa na bahari kupitia Tanzania au kupitia nchi nyingine. Lakini hata hizo nchi nyingine ambazo pia zina bahari na bandari, bado sehemu au baadhi ya maeneo ya nchi zao yatapata huduma nzuri zaidi Tanzania. Lakini la pili ambalo tumewaeleza kwa nini ni muhimu kuitumia bandari za Tanzania ni jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali pia katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kujenga miundombinu bora na mizuri ambayo inawezesha kuiunganisha Tanzania na nchi zote hizo 8 ambazo zinapakana nazo. Lakini pia amani na utulivu tulionao ni mtaji mkubwa kwa mtu yeyote anayetaka kufanya biashara au kuwekeza au kusafirisha mizigo. Lakini pia tumewaeleza hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa kisiasa za kupambana na rushwa, kupambana na uzembe, kupambana na ubadhirifu, ambayo watu wengi hawadhani kwamba hayo ni mambo muhimu, lakini ni muhimu sana katika kuhakikisha kuwa tuna kuwa na hali inayowezesha wenye kusafirisha mizigo, wafanya biashara kuendelea kuitumia Tanzania. Kwa hiyo lengo kubwa limekuwa ni hilo, kuwahamasisha na kuwahimiza kutumia bandari za Tanzania katika kusafirisha mizigo yao. Nami namshukuru sana Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kunialika katika mkutano huu.
Lakini kama alivyoeleza waziri mwenzangu, kwanza namshukuru mwenzangu, ana ukomavu wa kujua historia, lakini kupitia pia kwenye sheria nchi anaijua vizuri. Ametufungulia kikao. Leo tunaendelea mazungumzo na wenye meli duniani wote tunao leo. Pia tutazungumzia changamoto ambazo wao kazi yao ni kutushauri sisi serikali ili sisi tuweze kuimarisha. Na kama mnavyofahamu, kitu kikubwa ambacho rais wetu amekifanya, kwanza ndani ya mifumo ya serikali, uzembe jamani unaondoka, uzembe unapungua, rushwa inaondoka. Lakini pia mnajua nchi yetu ilikuwa ni kituo sasa cha kusafirisha madawa na tungeharibu vijana wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo pia ni kisiwa ambacho hakitaruhusu biashara za ajabu ajabu kupitia kwenye bandari, kupitia kwenye viwanja vya ndege. Kwa hiyo leo tuko nao ili tuweze kujadili. Nilichoshukuru ni kwamba wamefika, tutajadiliana na baada ya hapo tutashuka kule kwenda kuangalia ujenzi wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini pia nimewaomba tuende tukaangalie ujenzi wa standard gauge, na nimewaambia kwa sababu ndo wenye meli, tuna chuo chetu hapa cha DMI kinafanya mafunzo kila mwaka, tunao mabaharia wa kutosha seafarers. Kwa hiyo leo nimewaambia kwamba wakihitaji mabaharia Tanzania tunao.
Katika kipindi kilichopita hivi karibuni, kama kusingekuwa na hatua kali zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tano, tulikuwa tunaenda kuwa kabandari kanakoletewa shehena kutoka bandari nyingine. Kwa biashara hii ya bandari na usafiri wa majini maritime, biashara kubwa kwa mfano ya nchi ya Singapore, wanafanya kitu kinaitwa transshipment. Wewe kazi yako ni kuhakikisha meli zote zinakutana kwako, alafu unawagawia wenzako. Sasa wale majirani zetu sehemu fulani walitaka kutufanya hivyo. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwamba wamewekeza kile kina ambacho sasa kinatoka kwenye wastani wa mita 7 kwenda 9, 10, sasa tunakwenda 15.5, kinaanza kuwavutia, na kwa kuwa wamevutiwa na wamekuja sasa, tunashukuru Mheshimiwa Waziri amewaita, tunaanza kwenda mbele kutimiza ile ndoto, kwa sababu kujenga tu bandari hakusaidii, lazima ufanye biashara ili irudishe zile hela ambazo karibu trilioni 1 ya shilingi za Tanzania itakayokuwa imewekwa, lazima irudi na iweze kurudi kwa kutumia wafanyabiashara wakubwa. Na tunavyojua ndugu zangu, duniani wanaosukuma biashara za usafiri majini na huduma za bandari Ni wenye meli.